Sisi Arusha tuko salama kwa ujumla wake, tuko salama sana. Mambo madogo madogo yakijitokeza tunayakabili kwa wakati huo, tunayamaliza. Lakini kwa ujumla niseme tu tumefurahi kuwaona katika mkoa wetu, na tunaamini mtajifunza jambo na mtatuachia jambo kutokana na uzoefu wa kile ambacho mnacho kule. Mkiona tumekwaya mahala, basi msituache hivi hivi, tuambieni tu kwamba sisi tunafanya hivi kule kwetu, na ninyi mkifanya hivi tutakuwa tumeimarisha sana. Katika jiji letu la Arusha sisi tunapata maji kwa asilimia 99. Kuna ule mradi wa shilingi bilioni 520 ulitusaidia sana, ambao ulisambaza mtandao wa maji kwenye karibu kilomita 2783. Lakini mamlaka hii imepewa majukumu mengine, wamepewa wigo umepanuliwa wa kutoa huduma, kwa wanakwenda mpaka Monduli, wanakwenda mpaka Longido na Manga, wanakwenda mpaka Usa na Ngaramtoni. Kwa hiyo kutokana na huo wigo ambao wamepewa, kwa hiyo unakuta sasa wanasambaza maji kwa asilimia 69. Lakini kwa jiji hapa sisi tuko karibu asilimia 100. Sababu ule mradi wa shilingi bilioni 520 ulikamilika kwa asilimia 100. Wapo kwenye hatua za mwisho mwisho za matazamio, bado miezi 2 tu kumaliza matazamio. Kwa hiyo naamini kwenye presentations watakazozifanya kwenye ofisi kuu watakuwa wataeleza mambo mengi tunavyopambana na mitandao ya maji taka na vitu kama hivyo, na usafi kwa ujumla wa jiji letu tunahangaika nao hivi hivyo, lakini mwisho wa siku tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa malengo yetu kuyafikia. Niseme karibuni tena. Mkurugenzi hapa alikuwa anasema tarehe 26 na tarehe 27, lakini ruksa kuendelea kuwepo mpaka tarehe 30. Najua anamaanisha nini, kwa sababu najua Arusha ni jiji lenye vivutio vingi, mkoa wenye vivutio vingi. Msiishie tarehe 27 kujifunza haya, ukajifunze na maeneo mengine Ngorongoro, tuende na jirani Arusha National Park, lakini kuna jirani yetu Manyara pale kuna Tarangire, kule Serengeti. Tutajifunza mambo mengine, tusiondoke hivi hivi. Tunahitaji sana na ninyi kujifunza na vitu vingine zaidi ya maji.